Mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Zuhura ama Zuchu ambaye anatokea lebo ya WCB amekutana na mapondo ambayo watu wamemponda, na hii inakuwa pia ni mwendelezo wa yale mapondo yake ambayo amekuwa akipondwa mara kwa mara kutokana pia na muonekano wake, the way ambavyo anaapia na jinsi ambavyo pia anaonekana kwenye baadhi ya picha zake ambazo pia amekuwa akizishare kupitia akaunti za mitandao yake ya kijamii. So Watanzania wamekuwa sio watu ambao pia wamekuwa ni wavivu kuweza kumfungukia, na wengi wao wamekuwa wakimtolea uvivu pia kuhusiana na jinsi ambavyo muonekano wake upo, hasa sehemu pia ya sehemu ambayo pia inaonekana ni sehemu ya kifua chake imekuwa pia ni moja kati ya sehemu ambayo watu wanamponda sana. Kuna picha ambazo Zuchu ameziposti, kitu ambacho kimewafanya pia watu waweze kufunguka na watu waweze kuzungumza yale mambo ambayo pia wamekuwa pia wanayaona kupitia Instagram akaunti yake Zuchu. Kuna picha ambazo wameziposti, though kuna watu ambao pia tayari ni team Zuchu, wao wenyewe pia swala zima la kumsifia Zuchu ni swala fulani ambalo kwao ni given hata iwaje, umeona eh? Sasa kupitia posti zake mpya ambazo wameposti Zuchu ni ameposti picha ambayo ina ameposti picha ambazo zipo kama 10, lakini pia ni picha zenye vazi aina moja za hiyo picha, yani ni picha ambazo pia ni vazi moja, lakini pia alikuwa anakaa staili tofauti tofauti. So watu wamekuja kumponda Zuchu kutokana pia na kifua chake the way ambavyo kinaonekana, na wengi wanasema kwamba sehemu moja ya ziwa lake imezidi na sehemu nyingine pia ni kama vile pia imekuwa ndogo. Sasa umeona watu mpaka wanaenda viral kabisa na kuzungumza vitu tofauti tofauti, na wakimtaka pia Diamond the way ambavyo anafanya ni kama vile pia anakosea labda pia huwa anamtumia sehemu moja tu ya mwili wake ama ziwa moja tu la upande wake mmoja. Sasa wengi wao ambavyo wanamsema Zuchu ni kutokana pia na jinsi ambavyo anaonekana, unaona zile so amezua balaa na kuhusiana pia na ziwa zake ambazo pia zinaonekana, licha ya kwamba moja kati ya kitu ambacho pia Diamond anakipenda kutokea kwake inasemekana kwamba ni kifua chake. And by the way hata Zuchu mwenyewe amewahi kukiri kwamba Diamond anapenda sana kifua chake kuliko kitu chochote kile pale. Mfano wa watu ambao pia wamemponda, kuna huyu anaitwa Official Raystar ameandika kiziwa kimoja kikubwa kimoja kiduchu, umeona eh? Lakini pia kimoja kichuchu eh? Kuna huyu mwingine pia anaitwa Barintendio ameandika mwambie mtoto wa mama Dangote awe ananyonya maziwa yote, moja chuchu saa 6 na nyingine ndala za Gigimane. Umeona eh? So imekuwa ni pia vitu ambavyo wamevizungumza au watu pia wanaongelea vitu tofauti tofauti kuhusiana pia na muonekano wake Zuchu, ijapokuwa pia bado watu wengine pia wameendelea kuongelea na kumponda, na wengi pia wameendelea kumdiss kutokana pia na the way ambavyo anaonekana mwanadada Zuchu. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye na yeye ameandika kitofauti tofauti, lakini baada ya huyo aliandika kwamba mwambie mtoto wa mama Dangote awe na nyonya maziwa yote, moja chuchu saa 6 na nyingine ndala za Gigimane. Sasa Zuchu amekuja amemjibu huyo aliye comment hivyo akaandika Ndala where suffering from hate disease die slowly. Umeona eh? Yaani kwamba ugonjwa huo wa chuki ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya ufariki taratibu kabisa. Unajua eh? Lakini pia watu wengine wameongea pia vitu vyao tofauti. Kwa mfano kama kuna huyu anasema tangu toka aende kwa Zarina Hassan hataki tena kuongea Kiswahili cha Mwananyamala. Afu akacheka. Lakini pia mwingine anaitwa Revina akaandika bora awachambage mtu ana comment Zuchu mbaya, ukiangalia yeye alivyo unachoka. Umeona eh? Hicho ni kitu ambacho pia na yeye ameweza kukizungumza hivyo kwa upande wake. Lakini pia kuna moja kati ya mtu ambaye pia amezungumza hapa kwamba ukizingatia hiyo comment na ukweli mtupu, moja silielewi. Unaona zile Hey, lakini pia ni moja tu kati ya comment ambazo pia zinawafanya raia waweze kuzungumza kutokana pia na mwonekano wapo wa Zuchu, mwonekano wake ambao pia anaonekana kwa sasa hivi, na by the way imefanya pia watu wameweza kuibuka na wao kuzungumzia jinsi ambavyo wanaonekana. Utakumbuka hata kipindi cha nyuma Mange Kimambi kwenye suala zima pia la kumponda Zuchu amekuwa akimponda kuhusiana pia na muonekano wa Zuchu akisema kwamba yuko flati. Umeona, moja kati ya kitu ambacho pia na yeye Zuchu ashaye kukizungumzia, lakini pia ukiacha tu Zuchu kukizungumzia hicho kitu kwamba Diamond kwangu hajafuata kalio, amefuata amependa kifua, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia na yeye ameendelea kujivunia, kwa sababu hata Diamond mwenyewe ashaye kukili mbele ya stage, akiwa stejini, akiwa anazungumza, akiwa pia anafanya show, huwa anakiri yeye mwenyewe Diamond kwamba Zuchu anampenda kwa sababu ya kifua chake na anampenda the way ambavyo anaonekana Zuchu, kutokana pia na vile ambavyo watu wamekuwa wakimwongelea vitu vya tofauti. Sasa hata yeye anasema kwamba anampenda Zuchu kutokana pia na kifua chake, wala hajampendea kitu kingine chochote kile pale. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo hata baadhi ya watu na wao sasa hivi wameendelea bado kumfuatilia Zuchu kutokana pia na muonekano wake ambao pia amekuwa akiendelea kuonekana, lakini ipo haja ya Zuchu pia kuamua kuendelea kujitengeneza na kuonekana pia wa tofauti about muonekano na vitu ambavyo pia anavifanya kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kwa mpango mwingine ambao pia Zuchu anaonekana, imekuwa pia ni moja kati ya sehemu ambayo inamfanya hata yeye pia sometimes kama vile anakosa confidence hivi, lakini licha anasema kwamba superstar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba tu lazima utaumia. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inafanya hata watu wengine pia wakimponda Zuchu na Zuchu anaona yani inakuwa she don't care, of course hajali lolote lile pale, na anaweza akajibu na yeye, hata kama ikitokea mtu amemponda na yeye anaweza akajibu vile vile, yani hawazi wala haogopi wala hafikirii chochote kile pale ambacho watu wanakuwa nakizungumza. Utakuwa unafahamu the way ambavyo unaweza ukawa labda unaposti picha afu kuna mtu anakuja anakuattack. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia ambayo huwa inaleta picha ya tofauti kimtindo, ambapo pia picha hiyo ya tofauti inaweza ikakufanya pia mtu ukawa very disappointed, na mwisho wa siku pia unaweza ikakukata kabisa ukaachana na mambo mengine ambayo pia sometimes ulikuwa unayafanya. Kwa mfano kama Zuchu ni mwanadada ambaye anapenda sana fashion, so kuna baadhi ya mavazi ambayo anayavaa lazima pia yatamuonesha mwili wake, kama sio kumchola mwili kabisa na mbanga mengine kaa hizo hapo. Oh yeah, so hayo ndiyo yaliyomkuta mwana Dashostito Zuchu. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa inaitwa Marjo Media. Oh yeah.